Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin ibn Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqat illa farajaha Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyotangaziwa, kwa kuwa wakati huu ni wakati wa dhiki, kuna watu watakwenda makazini, kuna watu watakakula, watakupumzika, na kuna wazee wetu ambao wako hapa msikitini wamekaa kikao kirefu, na kuna uwalishi ambao twaenda na uwalishi Kamole. Kuna watu pia wamealikwa, na yalizungumzwa yalikuwa yametosha, hakuna la kuongezwa, lakini tusipozungumza itakuwa masuala ni mingi na itakuwa hatukufanya usawa, tumeufanyia khiana Masjidul Istiqama. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na istiqama. Istiqama ni kuzungumza hata kama ni uchache, na maudhui yetu yatakuwa ni mafupi sana, hata tukua muda ikiwa ni dakika 10, 12, basi tutakuwa tumemaliza na kuomba dua. Mwanzo tuwapa shukrani ndugu zetu wapenzi wetu wa Tabora wote kuanzia tukiingia mpaka sasa, na haswa tuampa shekhe wetu kipenzi chetu, shekhe wa mkoa Sheikh Ibrahim Mvumbi, ambaye tumejuana kwa simu tu tena basi, lakini kuonana kuonana, lakini kuonana kana kwamba tulikuwa tujuana kitambo, kana kwamba ni kuripiti tu, lakini kwa ile mapokezi yake na wa baraza wote la BAKWATA wakapokea. Yani hakuna shekhe wote, makatibu wote wa wilaya, wakata wote wamesimama na sisi na makatibu, na umekuwa ni msafara mkubwa wa kwenda kila mahali hivi. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sema sasa, kama ni kutoa kombe la Tanzania basi tabidi tulilete hapa sasa. Na hudhuri hii ni wakati huu, tunajua wakati huu kila mtu wajana nahara maisha ni maisha, kila mtu ana, wengine hapa wamefunga maduka, wengine wameachia mtu, wengine, lakini mkiweza mkajistamili kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu wa Tabora si wanawake si wanaume wamejitolea kweli kweli kutupokea. Na saa 10 tutakuwa na darasa katika Masjid Jami, na magharibi tutakuwa na hadra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutoe hadithi moja tu ya Mtume tumalize. Mtume asema arbaun min saada, mambo manne ni katika saada. Kuna mambo manne ni saada, yani mambo manne haya ukiwa nayo basi dunia yako itakuwa ina utulivu, dunia yako itakuwa ina raha, na ishakuwa dunia yako ina utulivu na raha, basi na akhira yako pia itakuwa hivyo hivyo na utulivu na raha. Na kama dunia yako haina utulivu na raha, basi na akhira yako ndio itakuwa zaidi. Kwa nasi ya Qur'an, waman arada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka, mwenye kupinga utaji wangu ana maisha ya dhiki. Wanashuru yauma alqiyamati ama, siku ya kiyama atafufuliwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani ama, kwa nini nimefufuliwa kipofu mimi? Wakadhalika alyawma, zimekujia zetu nisahau na leo utasahauliwa tena. Fadhali dhiki za duniani alikuwa si kipofu le, lakini akhira amekuwa kipofu, maana akhira zile dhiki zimezidi zaidi mpaka macho amekosa. Sasa binadamu ukijiona una raha katika ulimwengu, basi ujue na akhira itakuwa na raha hivyo hivyo, lakini ukiona duniani una dhiki, basi dhiki za huko ni kubwa zaidi. Na hakuna wenye raha kama wale wenye imani wana utulivu. Wale wasiokuwa na imani hawana raha, hata ukaona na raha. Hakuna wenye dhiki kama wale wasiokuwa Waislamu, hata wakawa na mali gani, hata wakawa na hela gani, hawana raha kama tulikuwa na sisi. Sisi tuna utulivu ambao kwamba Mwenyezi Mungu huwa alladhi anzala sakinata Mungu ametulia, ameteremsha utulivu katika nyoyo. Sina utulivu, hata tukapata shida tutajua kuna faraja itakuja. Fa inna ma'al usri yusra. Lakini hawa hawajui kwa kuwa baada ya dhiki kutakuwa faraja, hawajui. Hawana imani hizo. Sisi tuna imani, bado tuna imani zile dhiki zetu pia ni daraja na ni thawabu, lakini wao waziona dhiki, ndio utaona muda amejinyonga, muda amekula masumu, muda amefanya hivi, kwa sababu hawawezi kustahimili dhiki na hawawezi kubakia na dhiki. Sisi tuna raha. Sasa kuna mambo manne utapata utulivu ukiwa nao. Jambo la kwanza, arba'u min saada almar'atu salihah, upate mwanamke mwema. Upate mwanamke mwema. Hakuna raha ya dunia kama upate mwanamke mwema. Ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataya almar'atu salihah. Dunia ina starehe, starehe yake upate mwanamke mwema. Chapata mwanamke mwema, basi utapata raha sana. Hata ukimwongezea mke atakuwa ametulia tu, lakini yule mwovu yeye na hakutulia hivyo hivyo. Lakini yule mwema atakubali kwa kuwa ni sharia, inawezekana hatokasirika japo kidogo, ule wivu huko, lakini atajizuia zuia. Lakini yule mwovu hapo utajipata. Hata ukioa basi ukioa atakimbia yeye, atakuwa lazima umwache. Kwa sababu nini? Amekuwa mwovu. Na kumwambia kuoa ni sunna, atakwambia sunna kuoa tu, kuna kufunga na kuswali, mbona fanya hizo pia. Lakini kwa mwema atastahimili, atakuombea dua. Bali wengine wanawake walikuwa wema mpaka amzengelea mume wake mke, ngoja bwana kuzengelee mke mwingine tena kwa furaha. Kwa hiyo almaratu salihah, maratu salihah ni mwenye kukusaidia katika maisha. Maratu salihah ni mwanamke mwenye dini. Maratu salihah ni mwenye kusaidia. Ndio mmoja akasema awanul awani ala almaisha almar'atu salihah, msaada wa msaada katika maisha ni upate mwanamke mwema. Wajua kuna mwanamke Mwenyezi Mungu asemaje? Litaskunu, mutulie kwake. Huyo ndio mwanamke mwema. Leo umeoa upate kutulia, sio umeoa upate kutulia. Wa min ayati khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu. Mwanamke ni sukuni. Angalia Mwenyezi Mungu, laysa lilinsani shay yaskunu ilayhi kasukuni ila zawjati, hakuna kitu cha binadamu kama mke ndio utulivu. Lakini utapata mwanamke litaskunu ilaiha, basi utapata kinyume chake. Utapata mwanamke litataharaku ilaiha, basi utapata mwanamke atakupeleka mbio, atakupeleka spidi mpaka utakuwa hujui fanye nini, kulala ulali kwa mke wa mke, nyumba unaona kama finari jahannama, nyumba na mto hamusikizani, hamuelewani. Yani wewe umekuwa wababaika, unaona mpaka afadhali ukae nje kwenye vijiwe kama kule nyumbani, hana sukuni, akubabaisha, akwambia hivi, akwambia. Yani yule mwanamke imekuwa ni kama moto nyumbani kwake. Ndio hata Nabii Daud katika dua yake anasemaje? Allahumma inni a'udhu bika min zawjatin tushayibuni qabla al-mashib. Nabii Daud asema naomba nipate mwanamke ambaye najilinda na Mwenyezi Mungu, asipe mwanamke ambaye atanifanya mimi niwe na nywele nyeupe kabla wakati wangu. Leo vijana wakioa siku mbili tatu washakuwa wazee, siku mbili tatu washakuwa wazee. Yani mwanamke anavyo almar'atu salihah, mar'atu salihah ndio anawatoa watoto auladu sulaha, anatoa watoto wema. Almar'atu salihah. Lakini mwanamke mbaya asotosheka, asokuwa na kinaa, ana ukukhili. Yani kuna wengine wanawakini waume zao, na kuna wengine wanakuwa na wanaume wengine hawatulii majumbani kwao. Ndio hapa tukimalizia, hatuendelee ile hadithi, taimalizia katika msikiti wa Jamia Arbaa min Saada. Hapa tumeeleza almar'atu salihah, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi ma hafidhatu salihah. Lakini kupata mwanamke si mwema akakusumbua, tena kupata mwanamke akakukhini. Unajua kuna mwanamke akakufanya mpaka uoe, mwanamke akafanya mpaka una raha, mwanamke akafanya wewe kijana. Angalia vijana siku hizi utaona mtu ashakuwa na yaitwa nini, nywele nyeupe, mvi, ashakuwa na mvi mtu. Na bidhaa sema najilinda mwanamke anipatie mvi kabla ya wakati wake, maana mwanamke hatosheki. Unajua kuna wanawake wengine ni kama ATM ile, kila saa kata hela, kila saa kata hela. Ukitoka lete hela fulani, lete hela fulani, kweli utatulia kweli? Na huna kazi, una basi utakwenda kuiba tu, utafanyaje? Huna kazi basi. Ndio yule mmoja alikuwa hakutulia mwanamke, na mtu mwanamke kama kutulia, ikifika 40 yake atashikwa.
Angalia mmoja kwa kutulia, akaja mwanamume akaanza kuzungumza naye yule mwanamke nyumbani na nini tena na kingine na khiana, mpaka mchukua mume akamchukua mwanamume wa nje akamleta nyumbani kwako akazini naye. Basi huyo akaanza akazungumza na yule mwanamume, muda akaja kubisha mlango, kubisha mlango, unajua mwizi ogopa hata paka, mwizi ogopa. Sasa akamwambia ule mwanamume, nani wewe? Akamwambia huyo ni mume wangu. Mimi hapa unajua kuzini tabu, uone utashikwa tu mpaka sasa, lakini kama uzini utacheza vizuri, utaogelea mpaka utachoka. Lakini kuzini sasa sasa, hata ukimaliza una wasiwasi, ishakajulikana nikazirika. Kama oh, ni mume wangu ingia. Mume wako ingia sasa, akabaki sasa sio zako tazika ni sitiri, akabata kustiri mimi, ingia kwenye kabati ujistiri. Ule mwanamume akaingia kwenye kabati akakaa. Ule mwanamume mwingine alipoingia, kumbe si mke wake, ni mwanamume mwingine wa pili, sio mume wake ajaja, au mwanamume mwingine. Akaja mwanamume mwingine. Sasa yashazungumza na ule, ameingia mwanamume mwingine muda wa tatu. Sasa unajua shahada mara watatu na kwa mume haswa. Kaambia haya, ule mume wa pili nani? Kama mume wangu. Ule uko ndani ya kabati tu eh. Kama mume wangu. Kaambia sasa kama kula kufanya, panda juu la kabati tu, jifunike na mashuka yale basi. Wakija akazungumza, baada ya kuzungumza sasa ule mume ya mahakika ndio wale wawili kwa wale wa kupandia tu kudandia wale. Kaambia sasa mume wangu atakunipe hela, atakufanya hivi. Tena ndio wanawake dari sauti nzuri pole. Kaambia basi inshallah wewe usiwasiwasi, yule ambaye kwamba aliyoko juu, yani Mwenyezi Mungu aliyoko juu ataleta pesa. Mume wangu sitaka TV, aliyoko juu ataleta. Na mume wangu atakufiji. Sasa yule mwanamume aliyoko juu, sikia aliyoko juu ataleta juu, ibidi apige makelele kule juu, amwambie na wewe wenye kabati ataleta nini? Kila siku kila kitu lete mimi, na wewe kwenda na kabati atatoa nini wewe? Kwa wakazirika wote wawili. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana Allah subhanahu.
Naam, mashkur, shukran jazila samahat Sayyid Jaafar bihadhihi alkalima an-nayyira hiya kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Ma baqa samawati wal ard innahu subhanahu wa ta'ala waliyu tawfiq alqadir alayhi. Ndugu zangu, tunashukuru sana kwa kwanza balagha ya shekhe na uwezo wake wa kufupisha muhadhara mkubwa uliofahamika kwa muda mfupi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri shekhe, na vile vile kurai kuchunga hali za wahudhuriaji, lakini kwa utamu watu wametulia kweli kweli. Nadhani hata wengine njaa imeshahama kwa maneno uliyoyatoa, watu wameshiba. Na kubwa zaidi, watu wanahitajia wapate dua, kwa sababu dua silahul mu'min, na nyie ndio ahli dua, ndio wale ambao tutaraji insha Allah kupitia barakati zenu basi mambo yafunguke ya wengi waliokuwepo hapa, ndugu zetu wafanyabiashara, ndugu zetu wagonjwa, wenye matatizo mbalimbali, kila mmoja atatia nia yake, Sharifu ataomba dua. Lakini kuna vijana wetu wa mashule, shule yetu Istiqama wako vijana wetu, na shule ya Mirambo wamefika hapa. Hawa wamefika, lakini wote ummati Muhammadin katika nchi yetu wanaofanya mitihani vijana wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu afungue fahamu zao. Kwa hiyo vijana waliokuwa hapa ni wawakilishi hawa, wameleta maji yao, baadhi wameleta maji hapa ambayo utayasoma, alafu watakwenda kuyaongeza, watagawana katika idadi yao wanaofanya mitihani katika shule yao. Hivyo shekhe, tusichukue muda mrefu, na rudisha tena kwako kama tayari uko katika maandalizi, nini unatuelekeza ili dua utusomee na Vijana wa Istiqama naomba waje wawili, na wale wa Mirambo wawili wawakilishe waje hapa mbele. Wawili Istiqama, wawili Mirambo, waje mbele hapa. Naweza kukaa tu hata hapo hapo kidogo kwa muda na wale waje wawili kwa niaba ya wenzenu inshallah, mwe karibu hapa ili awaone Sharifu, awaone inshallah. Basi sasa narejesha tena kwako kwa ajili ya utaratibu inshallah. Tafadhali.
Inshallah. Sasa tumefika wakati wa dua na wakati wa maombi, na kama tumeletewa watoto wetu wa skuli zetu za Kiislamu ambao wako hapa wa Istiqama na Irambo, ambao kama wamewakilisha wenzao na wazee wetu waliokuwa hapa na vijana wenzetu na nyote kwamba mlihudhuria.
Mirambo,
Sasa ni wakati wa dua, na kila mtu ni ahudhurishe nia zake, kila mtu ahudhurishe manuizo yake. Tunajua tuna shida nyingi za riziki, za wake, za watoto, za biashara, za mashamba, za mivua, za kazi, matatizo ya afya, matatizo ya madeni, matatizo ya biashara. Basi Mwenyezi Mungu yote yaliyokuwa yametudhiki, Mwenyezi Mungu ayafungue. Waftah min alkhairi kulla mughlaq, kila iliyofungika Mwenyezi Mungu aifungue. Wenye kutaka kazi Mungu ape kazi, wenye kutaka biashara Mwenyezi Mungu ajue biashara zende, wenye kutaka kuoa wapate wake wa kheri, wenye kutaka wake wapate wake wa kheri, wenye kutaka watoto waambie wapate watoto wa kheri. Mwenyezi Mungu atupe kheri za duniani na kheri za akhera, na kubwa zaidi atakabalie amali zetu zote hizi, swala zetu na saumu na sadaka, Mwenyezi Mungu atulipe. Na kikubwa zaidi Mwenyezi Mungu adumishe umoja wetu na mahaba yetu, Mwenyezi Mungu adumishe. Na wanaosumbuliwa na mashetani na majini na wanga na sihri, basi Mwenyezi Mungu aepushie kwa baraka za Mtume Muhammad na kwa baraka ya kikao kama hichi. Kwa inshallah tutasoma Alam Nashrah na Inna Anzalnahu na Suratul Fatiha na Kursi. Hizi zitakuwa ni kwa haja zote, kwa namna yote. Kwa mmoja katika wazee akifuata. Bismillah. Alhamdulillah. Maliki yawmiddin, iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hasomeni, kila mtu ashatia nia zake. Inshallah. Alam nashrah. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Inna anzalnahu, bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahir rahmanir rahim. Lilafi Quraish ilafi rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Qul a'udhu bifalaq. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Suratul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ayatul Kursi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka diyanana wa abdanana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa auladana wa buyutana sayata shatatana. Allahumma ij'alna fi kanafika malik wa jiwari wa iyadhika wa hifdhika min shaitan marid wa jabbar anid wa dhi ain wa dhi bagh wa dhi hasad wa dhi sir wa dhi adha wa dhi makr wa dhi khadiati wa dhi shari wa min sharri kulli dhi shari innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa aqina bit taqwa wal istiqama wa tawwijna bi dhafar karama wa idham fi nadama fi al hal wal mal innaka samiu du'a. Allahumma nas'aluka rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa sa'yan mashkuran wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da. Allahumma kfina sharra hasidin wa kfina sharra al-baghidin wa kfina sharra al-mudhin wa kfina sharra al-makirin wa kfina sharra as-sahirin wa kfina sharra al-haqidin wa kfina sharra al-ainin. Allahumma sif lana ma shi'ta wa kayfa shi'ta anta qadir. Allahumma sif lana ma shi'ta wa kayfa shi'ta qadir. Allahumma sif lana ma shi'ta wa kayfa shi'ta qadir. Ya ni'mal mawla ni'man nasir. Ghufranaka rabbana ilaikal masir. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallam. Allahumma salli ala nur anwar wa sir asrar wa tirak al-aghyar wa miftah bab al-asar sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa ali atwar wa ashabi akhyar adad afdali bi rahmat rahim sallallahu alaihi wasallam. Inshallah kwa faida hizi sura ukisoma.